Mtazamaji wa KBC Channel 1 na vile vile wenzangu upande wa pili Victor Olo na kikosi kizima, najua mmekuwa mkipiga siasa pale Channel 1, na asante sana mwenzangu Rashid Mwamkondo upande wa KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Mtazamaji na msikilizaji, tujiunge tena katika shughuli nzima hii, mahojiano ya moja kwa moja kupitia runinga ya Channel 1 sawa na KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya kama ilivyo ada, na tunakupatia nafasi pia kuweza kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hii leo tutakuwa tunaangazia athari ya ukame hapa nchini Kenya. Tayari kikisiwa kwamba takriban watu milioni 2 wameathirika na ukame ambao unaendelea katika sehemu mbalimbali ama katika kaunti mbalimbali. Kwa hivyo kutoka kwako msikilizaji na mtazamaji, ningependa uzungumze nasi kwa mtandao na utuambie, je, unadhani ni kipi ambacho tunaweza kufanya kwa pamoja kama taifa kuhakikisha ya kwamba tunaweza kusaidiana kupambana na janga la ukame hapa nchini? Lipi ambalo tunaweza kufanya pamoja kama taifa, watu binafsi, ili kusaidia kupambana na janga la ukame hapa nchini? Sema nasi kupitia Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, KBC Channel 1, sawa na vile vile katika mitandao ya kijamii ya X @Doramanya, @Radio Taifa FM, #Zinga, #Good Morning Kenya. Mtazamaji, Kenya inakabiliwa na dharura ya ukame inayozidi kuongezeka katika kaunti mbalimbali kufuatia ukosefu wa mvua wa msimu wa Oktoba Disemba mwaka jana 2025. Takwimu zinaonyesha kuwa mvua zilizonyesha ni asilimia kama 30 hadi 60 pekee ya wastani wa kawaida, hali ambayo imeathiri kaunti ambazo zina ukame, kwa Kiingereza tunasema ASAL counties. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 2 wameathirika, huku malisho yakipungua, mifugo wakiaga, vyanzo vya maji vikiathirika na vile vile kuongezeka kwa joto tena zaidi hapa nchini. Hali hii imezua changamoto kubwa za kibinadamu sawa na changamoto za kiusalama. Na msikilizaji na mtazamaji, basi kuliangazia swala hili ya hali ya ukame hapa nchini, naungana naye Bwana Peter Murgor. Yeye ni meneja anayeshughulikia kupunguza hali kadhalika kudhibiti hatari za majanga hapa nchini katika shirika la Msalaba Mwekundu. Karibu mtazamaji na msikilizaji, tuweze kuandamana katika mjadala wa siku ya leo. Bwana Murgor, karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Kwema ulikotoka?
Nashukuru, labda wewe.
Niko salama.
Naam.
Kumekauka pia ulikotoka?
Ila joto, kuna sehemu ambazo zimekauka, lakini kuna sehemu hazijakauka, lakini kuna joto jingi kweli. Ishara ya kwamba kuna mabadiliko tabia nchi ambayo yanatuathiri kwa njia tofauti. Tuwe katika yale makaunti yanayoathirika na majanga ama tuwe katika sehemu ambazo kwa wakati wa kawaida huwa yanajulikana kama yana hali ya kawaida, lakini pia unaona kunaanza kukauka.
Naam.
Naam.
Wakati unataja neno mabadiliko ya tabia nchi, huwa watu wana mtazamo mbalimbali, labda katika lugha tu ambayo mwananchi ataielewa. Tunazungumzia nini haswa?
Wengi wanajua mabadiliko tabia nchi kama climate change. Climate change ambayo inatuathiri kwa njia tofauti. Wengi tutakumbuka wakati tulikuwa wachanga, unaangalia sehemu ambazo yalikuwa yamejaa mito yamefurika na maji, nyasi, miti mengi, hali ya hewa ni nzuri, kuna vivuli. Lakini ukiangalia sasa sehemu ambazo zilikuwa hazijakauka zinakauka sasa. Sehemu ambazo hazikuwa na joto kwa sasa kuna joto jingi kweli na ukame. So hivyo ndivyo inaonyesha vile tabia ya nchi imebadilika, ndiposa kwa Kiswahili inaitwa mabadiliko tabia nchi. Naam.
Na hiyo nchi ni mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Ehe. Naam, shukran sana.
Naam.
Tuangalie katika ama tuzamie swala la leo kidogo tu tupatie taswira hali iko vipi nchini, maanake tunaangazia mambo ya ukame na athari zake. Tupe taswira ya vile hali ilivyo kwa sasa.
Hali inazidi kuzorota na tunapoangalia nyuma, tathmini zinatuonyesha kwamba katika miaka 40 zilizopita ni kama tuko na janga ambalo kidogo la tishia. Wengi wanaweza ona hawatajua kiwango ambacho tunaingilia, manake katika sehemu zingine inakaa ni kama hali ya kawaida, lakini tunaongelea kwamba tuna kaunti kama 11 ambazo ziko katika hali mbaya. Kwa hizo 11 kuna zingine karibu 12 ambazo tunazitazama kwa karibu zinaelekea kuwa hali mbaya. Sasa kuna sehemu ya tatu, wale ambao hawajakuwa kwa hali mbaya kwa sasa, na kwa kawaida huwa hawako kwa hali mbaya, lakini wanaelekea pale. So ukiangalia kwa ujumla 23 kaunti ambazo zinatishia kuwa na majanga na zingine 12.
So kwa jumla utaangalia kama 32 makaunti ambayo yako katika rada yetu kuangalia katika ile athari ya majanga.
Naam.
Na sasa ukiangalia tena kwa zaidi sasa inasikitisha, manake tunaangalia, tulikuwa tukianza mwaka tulikuwa tunaangalia kadri ya watu 2,100,000. Tathmini za hivi punde za mvua mfupi ama October, November, December rains zinaonyesha kwamba hizo nambari zinaongezeka. Sasa tunafikia kadri ya milioni 2.4 na watu ambao wanaathirika na wanahitaji chakula kwa hali ya dharura. Ukiangalia mifugo yameanza kuanguka, yanakufa. Ngamia huwa inajulikana kama mnyama ambaye ana ustahimili mkubwa kwa majanga, lakini unaona ngamia sasa unaweza kuona mifupa. Kama ngamia amefika vile, je, wale wanyama wengine wako vipi? Ilikuwa inasikitisha jana tukiangalia kwamba kuna hata watu wa mifugo walikuwa wanataka kuuza hata zile mifuko zao kuzuia madhara, na hata kwa shilingi 500, nakwambia shilingi 500 mbuzi mmoja hawawezi kuuza, maanake yamedhoofika. Na kama wanyama wameathirika vile, watoto wako vipi? Tunaongea katika kadri ya 743,000 watoto wachanga kati ya chini ya miaka 5 ambao sasa wana athari za kiafya, kwa Kiingereza tunasema nutritional needs. Wako malnourished. Na tunaangalia wazazi wa mama ambao wananyonyesha kadri ya 1,900, 1,193 ambao wanahitaji msaada pia na vyakula. So hali ya chakula na hali ya kiangazi inazidi kuzorota. Inayosikitisha zaidi ni kwamba, na unatakana tujiulize, janga latokana vipi? Janga la njaa latokana vipi? Ni kwa sababu kuna upungufu wa maji, ukosefu wa maji. Japo mchanga unaweza ukatoa na ukazalisha, lakini ukosefu wa maji ndio inazidisha mambo haya. Na ukosefu wa maji pia inachangia madhara ama magonjwa yanayohusishwa na maji, aidha kunywa maji machafu, kunywa maji yasiyo safi yakaleta maafa ama madhara mengine. So hiyo hali inazidi kuzorota, na leo kuna kongamano pale Westlands la wale watu wa hali ya hewa na hali ya anga, kukongamana pamoja kuangalia hali ya hewa na kutathmini siku zingine zijazo zitakuwa vipi. Kenya wajua kwamba kuna hali mbili za mvua. Kuna zile tunazoita kipindi kirefu cha mvua ambacho ni March, April, May kwa Kiingereza, ama mwezi wa 3, wa 4 na wa 5, na kisha kuna zile mvua fupi Oktoba, Novemba, Disemba, ambapo kuna kuanga na mvua sasa mvua fupi. Ni muhimu tuelewe kwamba wale watu walio katika zile kaunti za majanga ama ASALs, arid and semi-arid lands, ambazo ni 23, kwao hizi mvua ndefu hazina maana kwao, kwa maana hazizalishi, huwa mara mingi ni mafuriko.
Naam.
Sasa zile mvua fupi ndizo za maana kwao, ambapo mvua fupi ikikosekana ndio tunaona kutakuwa na janga la njaa.
Naam.
Naam.
Na umesema vizuri maswala ya kutegemea mvua, labda tutakuja hapo baadaye tuone ni vipi tunaweza kufanya kama taifa kukosa kutegemea mvua. Yapo mataifa kama vile Misri ambayo yamekauka, lakini kwao hutawahi kusikia kwamba kuna njaa.
Naam.
Na wakati ambapo tunazungumzia swala hili, na umeligusia vizuri sana athari zake kwa watoto, mifugo na vile vile tunaweza kusema adults kwa Kiingereza. Iweje kwamba miaka nenda miaka rudi, kila mwaka, maanake hili si swala geni kwamba tunashuhudia masuala ya ukame hapa nchini. Baada ya labda kipindi kirefu cha mvua, tunakuwa na kama uhakika tayari kutakuwepo na ukame. Mbona iwe hivyo kwamba kila mwaka ni kwamba tujiandaa kama taifa, washikadau wako tayari, ni kama kila wakati tunapatikana kushtukia tu?
Naam, na linasikitisha kwamba manake unalolisema ni ukweli kabisa. Nakumbuka wakati mmoja mwaka wa 2016, 2016, 2017 kulikuwa na janga mbaya, na nilikuwa katika kaunti la Marsabit, nilikuwa sehemu moja, tulikuwa tunataka kuvuka saa 2 asubuhi, tumerauka kwenda kuwasaidia watu kwa maana kulikuwa na janga, lakini hatungeweza kupita kwa masaa 6, manake mto ambao tulikuwa tunatakana kuvuka lilikuwa limefurika na hatuwezi tukapita. Sisi tuko kwa janga, lakini kule Ethiopia kumenyesha, maji yanapita, hatuwezi kupita kwa masaa 6. Kwa nini naleta hilo? Kwa lile swali lako. Na tukajiuliza tukasema maji haya ni mengi, maji haya yanaweza kuzalisha. So shida kubwa ni kukuwa na yale miundo misingi. Miundo misingi ambayo kama mabawa, kama miundo ya kuwekeza maji na kuwekeza rasilimali ya maji. Ni kama kana kwamba hatujachukulia maji kama rasilimali na tukaanza kuwekeza miundo misingi ambayo anaweza kuyateka yale maji ili baadaye tukaweza kuyasafisha na kuyatibu. Umetoa mfano mzuri kama Misri na yale miji mingine yaliko katika sehemu za ukame yanaweza kuzalisha. Ukifikiria nchi kama Dubai, Dubai ni nchi ambayo iko katika hali isiyo tofauti sana na the ASAL counties, lakini tofauti ni miundo misingi. So suala kubwa ambalo tunatakana tujihusishe sasa ni vipi kama nchi, na ndio maana idara yangu inahusika nayo sana katika shirika la Msalaba Mwekundu, ni vipi kama nchi tunaweza kuwekeza rasilimali katika miundo misingi ambapo yanaweza kutufanya kama wananchi tuwe tumejiandaa, tuwe tuko tayari kuweza kukabiliana na majanga ambayo miaka nenda miaka rudi yatakuwa nasi. Ili swala lisiwe kwamba je, janga laja, lakini je, janga likija litatupata vipi?
Naam.
Na ni vizuri kwamba sasa kama nchi tuko katika huo nafasi ambapo watu wameanza kuelewa zaidi. Miaka za hapo awali shirika la Msalaba Mwekundu lilipokuwa linataka kusema tuchukue hatua za mapema, watu walikuwa wanafikiria labda wale tu wanaongea mambo yao, labda wanataka kukusanya rasilimali. Lakini sasa watu wameanza kuona mambo ya kudhibiti majanga, mambo ya kujiandaa ili mafuriko yakija yanapata mabawa ama miundo misingi ya kuwekeza maji yako tayari. Na shida letu tena halikui, je, kuna maji ama hamna maji? Mifugo yanapata maji ama yapati maji? Watoto, jamii, kila mtu, mimea, unajua. So hilo ndilo swala muhimu kwamba sasa rasilimali ni muhimu yawekezwe katika miundo misingi ya kukabiliana na ukame.
Naam.
Naam.
Na awali pia umetaja kwamba takriban wanafunzi, si wanafunzi lakini watoto kama 743,000 wameathirika nafikiri na utapia mlo.
Naam.
Sijui mnafanyaje kama pia shirika, manake wakati tunazungumzia hapo kama hatuko makini pia inamaanisha hayo ni maisha ambayo yanaweza akapotezwa. Kwa sasa mnafanya vipi kuhakikisha kwamba mnakabiliana na tatizo la utapia mlo kwa watoto na pia kwa ujumla wale watu wengine ambao pia wanaathirika na baa la njaa na ukame kwa jumla?
Wanaweza kuathirika. Yeah. Naam, swala nzuri, na acha niseme kwa sasa, mara nyingi watu wakifikiria shirika la Msalaba Mwekundu wanafikiria tu kwamba mambo yetu ni first aid ama ile huduma ya kwanza, lakini pale nyuma kuna mambo mengi sana tunafanya. So katika shirika la Msalaba Mwekundu, kama vile mimi niko mambo, kazi yangu ni kudhibiti majanga, kuna kitengo cha utapiamlo ambapo yanazingatia zaidi. Kuna wale kwa Kiingereza tunawaita nutritionists ambao ni madaktari wamesomea mambo ya afya, mambo ya utapiamlo, na wanazingatia rasmi kila siku mikakati ambayo atasaidia. Kama kwa sasa kadri ya 22,000 na watoto tumewasaidia katika wale ambao katika ile hali ya utapiamlo na wanahitaji idara ya wanahitaji huduma ya kuwasaidia kuwapatia vyakula, tunaita kwa Kiingereza commodities, nutritional commodities, ambayo atawasaidia kuwaregesha katika hali ya kawaida. Kuna akina mama, kuna wazee, kuna wale walio katika magonjwa ya muda mrefu. So shirika la Msalaba Mwekundu linashirikiana na idara ya afya kote nchini, ambao wana mahospitali, wana dispensaries, wana zile facilities kule mashinani, kushirikiana nao wale ambao wamesajilishwa kuwa na utapiamlo kwamba wanasaidiwa kupata ile huduma ya kwanza ama vile vyakula vya kuwezesha kurejea katika hali ya kawaida. Pia tunahamasisha na pia tunazidi kusemezana na serikali tuone ni mikakati yapi tutawekeza na washikadau wengine kama vile UNICEF, kuna wale World Food Program ambao tunashirikiana na wao kuleta pamoja rasilimali, kuleta pamoja zile vitu tunahitaji na madawa na vyakula tunavyohitaji, na ni madawa vyakula rasmi ya zile za afya ambazo zinaweza kuwapatia ile hali ya kurejesha mwili katika hali ya kawaida.
Naam.
Hivyo ni baadhi ya mikakati, na pia zaidi ya hapo, maanake kumbuka nilisema kwamba maji ni changio kubwa. Pia tunajaribu kuhakikisha kwamba kuna maji, wanaweza kufikia maji ama kwa Kiingereza to access water. Na kwa muda huu, kwa rasilimali chache ambazo tumezipata kutoka kwa washikadau, tumeshirikiana pia na serikali kwa upande mwingine, kuna karibu visima 216,000 ambazo tumejaribu kuchimba kote nchini, kuyasafisha, Kuyatibu, kuweka pumping ili yaweze kupatia wananchi maji safi wanayohitaji kwa afya yao. Naam.
Shukran kwa hilo, na kwa sababu umezungumzia sana masuala ya maji, najua tatizo labda vyanzo vya maji vimekauka, na ulitaja hapo awali tabia zetu kama wananchi, labda ukataji miti na mambo mengine. Na wakati kunakuwa na ukame hivi kumekauka, utakuta zile kaunti ambazo tunasema zinaathirika kwa sana, zile tumesema ASAL counties, pia wanakuwa ni wafugaji. Na kwa kawaida labda tutarajia kutakuwa na mzozo labda wa kimalisho, wao kutafutia mifugo wao malisho, ama pia kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa sasa hali imekuwa vipi katika hizo kaunti ambazo zimeathirika kutoka kuhusiana na wale wakazi labda na malisho ya mifugo wao, na kuna kitu ambacho kinafanyika? Umesema kuna wale wanataka kuuza hata shilingi 500, utakuja hapa manake natarajia kwamba serikali itaingilia kati hata kama ni kununua wale mifugo ili tuhakikisha kwamba hawajaaga. So kufikia pale iko vipi? Mzozo huo upo?
Na darubini lako ni sawa kabisa, umeelewa hali ilivyo. Leo asubuhi nilipokuwa naja na kulingana na kile kitengo chetu cha kutazama na kuangalia maneno yanavyoenda, Emergency Operation Center, hivi tunavyozungumza kule Isiolo wanaona kwamba watu wamekuwa wengi, maanake kuna sehemu bado zina hifadhi za maji, na kunapokuwa na hifadhi za maji katika sehemu fulani, wale walio na mifugo wanafanya uhamiaji, wanahamia katika zile sehemu. Wanapohamia katika zile sehemu ambazo zina hifadhi za maji ama zingali zina maji japo zinapungua, unapata kwamba idadi ya watu, idadi ya mifugo yanakuwa mengi sana. Tuangalie lilo picha kidogo. Watu wanapozidi kuwa katika sehemu moja, kuna mambo mengi yanaanza kuibuka. Mwanzo kabisa ni watu wanakuwa wengi zaidi kuliko ile hali inaweza kutathmini, land holding capacity. Unaangalia vitu kama vyoo, unaangalia vitu kama miundo misingi vya kutumia kama shule, kama health facilities zinaanza kulemewa. Lile bawa lililo na hifadhi linaanza kupunguka katika maji. Na pia pale pale kunaanza kuwa na mizozo kati ya watu ambao tunaita resource based conflict, ama zile mzozo unaotokana na rasilimali. Na hilo si jambo geni, ni jambo liloko na tunaliona hivi sasa katika sehemu kadhaa, na zinachangiwa zaidi na watu kutaka kujaribu kutathmini, kudhibiti hali ya maisha na kuweza kulinda mifugo zikazidi na zikaendelea. So ni kweli kusema kwamba mambo haya, na najua kwamba serikali imekuwa ikitazama. Kama wiki moja iliyopita tulikuwa na mazungumzo pamoja na washikadau kadhaa, serikali ikiwa kipaumbele kwamba tutazame kwamba athari hili la ukame litatuathiri vipi kwa hali ya usalama. So inaleta mzozo, inaleta zile kuvurugana kidogo, vurugu za hapa na pale, maanake kila mtu anataka mwanzo afikie maji, mimea yake yapone, watoto waweze kuyafikia yale. Lakini jambo lingine linaloibuka ni kwamba unaona wazazi sasa wanapohamia, wanahama aidha na mifugo ama wanawaacha watoto na wake zao kule nyuma. Sasa wangeweza kupata maziwa, hawapati maziwa. Kama wamehama nao hawaendi shuleni tena kama kawaida. Kwa hiyo inamaanisha tena elimu inaanza kuathirika. Unaweza pata kuna watoto wachanga wanaanza kuingia into mambo kama early marriages. Unaona yale ni mambo sasa yanaanza kuibuka katika athari hilo tunaliita gorofa la pili ama secondary issues that start emerging from the drought. Yeah.
Naam. Na umeeleza vizuri sana athari zake kwa upana, kumaanisha pia masomo yanaathirika katika njia moja ama nyingine, na mara nyingi majanga yakitokea wale waathiriwa wakuu wanakuwa ni akina mama na watoto.
Naam.
Wazee wanaenda kutafuta, alafu mama na watoto wanaachwa.
Sote tuathirika, hata wale wazee wanaathirika, lakini unasema kweli kwamba wale walio katika hatari zaidi, kwa Kiingereza huwa tunasema the most exposed, wanaopata kuwekwa wazi kwa hatari zaidi ni akina mama na watoto na labda wazee na wale walio na magonjwa na pia wale walio na hali ya ulemavu kwa njia moja au nyingine.
Naam.
Kwa mfano, watu wanapoanza kuhama kwenda katika hali bora, yule mtu aliye na ulemavu mwanzo mwili wake umeanza kudhoofika, lakini pia hawezi enda kwa upesi kama jinsi wengine wangetaka kwenda. Ikiwa inabidi amsajili mtu ambaye atamsaidia katika ile kazi, utapata kwamba hela zake hana hela. So unaona, alafu unapata wale watoto pia ambao wangekuwa shuleni kusoma, yule msichana ambaye anaondolewa, anawekwa wazi sasa kwa hatari za mambo mengine ambayo si mazuri. Kwa mfano, itabidi sawa aende muda mrefu sana kufikia maji. Pale katikati nini yaweza tokea? Si kila mtu ana nia nzuri.
Unaona, mambo kwa Kiingereza tunaita sexual abuse ama kuachiliwa kwa athari za, unajua, ngono na vitu kama hivyo. So athari nyingi zinaondoka, ndio zinawakabili kina mama, watoto, wasichana na hata vijana wadogo.
Naam.
No.
Mtazamaji na msikilizaji, kumbuka tunaangazia hali ya ukame hapa nchini Kenya na tungependa kupata maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii pale katika Facebook page yetu ya KBC Radio Taifa sawa na KBC Channel 1, ama pia kupitia mtandao wa X @DoraManya, @RadioTaifaFM, @KBCChannel1. Kipi ambacho kama taifa kwa ujumla ama wewe binafsi unadhani ya kwamba tunafaa kufanya ili kukabiliana na hali ya ukame ambao unazidi kukithiri katika baadhi ya kaunti hapa nchini? Tasoma baadhi ya maoni yenu na pia muda ukiruhusu tutakuwa tunaweza kushika simu wakati ambapo tunazidi kusonga mbele. Studioni bila shaka naye Bwana Peter Murgor ambaye ni meneja ambaye anashughulikia masuala ya kupunguza na vile vile kudhibiti athari za majanga katika shirika la Msalaba Mwekundu, yani Kenya Red Cross hapa nchini Kenya. Bwana Murgor, kuna mengi ambayo umeangazia na mara si moja kwamba sisi ni taifa ambalo tunatajwa kwa Kiingereza kwamba we are reactive, kwamba tunasubiria mambo yatokee kisha baadaye tunachukua hatua. Nafahamu fika kwamba serikali tayari iliwekeza kupitia naibu rais alitaja kwamba serikali imeweka takriban shilingi bilioni 6 ili kusaidia katika kushughulikia athari za majanga haya ya ukame. Sijui unaweza kusemaje wewe mahali ambapo unaketi kuhusiana na sisi kama taifa vile watu tunashughulikia majanga na hasa hili janga la ukame ambalo huja kila mwaka hapa nchini, kwamba tunakuwa tumejiandaa ama tunashtukizia?
Na ni swala nyeti hilo ambalo waliuliza kwa sasa, maanake tunatakana tujiulize kama Wakenya sote, na nataka nitoe darubini ama picha moja ndio tupate kuelewa shida kuu lililoko. Kabla tufikirie janga, kawaida huwa kuna utabiri wa hali ya hewa.
Naam.
Na mara nyingi tutaelezewa kwamba kesho huweza kukanyesha. Mkenya wa kawaida ukiambiwa kutanyesha, nini huwa inafanyika kwa kichwa chako? Unashuku, si ndio? Utasema kwamba ngoja tuone kama kutanyesha. Lakini ushapewa tahadhari tayari kwamba kutanyesha. Sasa kuna mambo mawili, kupata lile tahadhari na kuchukua hatua kulingana na lile tahadhari. Sisi ukiwa na mzungu kwa mfano, na sisemi kwa, yani nataka tu nitoe mfano ndo tuweze kujifunza jambo.
Naam, naam.
Mzungu atalichukulia kwa atalichukulia sana kwa ukubwa lile tahadhari. Atasema tumepatiwa tahadhari ama onyo kwamba kutanyesha, ama tumepata tahadhari kwamba kesho kunaweza kuzua ghasia, kwa hivyo mimi sitoenda. Lakini Mkenya utataka kusema acha niende nione, twende tu polepole tuone venye kuko. Sasa ndiposa wapata mara nyingi hili unaloliona kama kuwa watu wa kukua reactive unavyosema ni picha kubwa ya sisi kama Wakenya. Tuna tabia ya kupenda kusubiri hadi dakika ya mwisho ndio tuweze kuchukua hatua, japo kulikuwa na tahadhari. Na nataka niwaambie Wakenya kwamba idara ya hali ya hewa, the Kenya Meteorological Department, imeweza kuwekeza rasilimali na wamepiga hatua kubwa kwa kutoa utabiri. Na sasa utabiri wao ni ya hali ya juu. Wakisema kutakuwa hivi, jamani mumsikize, itakuwa hivyo. Mkiangalia hata sitaki kurudia siku miaka miwili mitatu jinsi ilivyo. So shida kubwa ni kwamba mwanzo kabisa sisi kama Wakenya tuwe watu wa kuchukua tahadhari kwa njia ya njia ya kumaanisha. Maanake sababu ukipewa tahadhari mwanzo lichukue. Na ndiposa kama sasa saizi tukiwa na washikadau, shirika la Msalaba Mwekundu liko mstari wa mbele kujaribu kupigia debe mambo ya kuchukua tahadhari. Ndiposa mimi kazi langu kuu moja, kuna lile jambo tunalita kwa kimombo anticipatory action, ama kwa Kiswahili ile hatua ya kuchukua hatua kulingana na kudhibiti ama kutathmini. Unatathmini, unatabiri, kisha unachukua hatua, haungojei lile jambo lifanyike. Na ninataka niwaelezee kwamba jambo linalotupatia nia ni kwamba tunaona kwamba serikali sasa imeanza kuwekeza rasilimali katika hatua za kuchukua hatua kabla ya majanga. Hapo awali ilikuwa utangoja hadi janga lifanyike, hadi tuone mifugo yameanguka, hadi tuone watu wameathirika, ndiposa hatua ichukuliwe. Lakini kwa sasa na nikitoa mfano ni kama sasa mimi najua kwa karibu sana tunafanya kazi na the Ministry of Labor and Social Protection, sorry, the Ministry of Special Programs. So hiyo State Department ya Special Programs najua kwamba wamekuwa kipaumbele wakikesha wakijaribu kufikiria ni njia ipi. Tumehusishwa pia kama washikadau na tumeambiwa tujaribu tuchore ramala La kuonesha ni vipi tutaweza kufanya katika miezi 6 zijazo. So hivyo unaona kwamba tayari katika zile bilioni 6 najua wanataka kuwekeza karibu zingine. Mimi si msemaji wa serikali, lakini najua kwamba kuna mipango ya kujaribu kuwekeza rasilimali zingine ili miezi 6.
Naam, naam.
Kwa sasa miezi 3 zijazo tutafanya vipi? Na baada ya hapo mafuriko yatakapoanza, mvua itakapoanza, kuna uwezekano wa mafuriko na ukame pamoja, kuwa ni vipi tutafanya. So tuko katika hali nzuri sasa, manake ambapo watu wanaanza sasa kukubali kwamba tunahitaji tuchukue hatua ya mapema na tuweze kuzuia ama athari zinazotokana na ukame na majanga yote.
Naam.
Naam.
Na umetaja vizuri hapo kwamba idara ya utabiri ya hali ya anga hutoa utabiri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutasema kutakuwepo na mvua ya vuli, mvua ya masika, kutakuwa na hali hivi.
Naam.
Kwa hivyo tatizo pia ni kama vile nimekuelewa, ni kama hatujakuwa na imani sana na zile tabiri ambazo tunapewa.
Naam. Ni mwanzo ni kutokuwa na imani, lakini pili pia ni kutotaka kubadilisha ile tabia. Nitangoja hadi mafuriko yafike ndiposa nitachukua hatua. Nitangoja hadi nianze kuona dalili za janga la ukame ndiposa nichukue hatua. Na pia kumekuwa na shida nyingine ya kuelewa zile tabiri ama zile jumbe za utabiri, na ndiposa tunashirikiana na idara ya kutabiri hali ya anga, tunashirikiana nao na jamii pia kujaribu kusema tutaweka hizi jumbe za tabiri katika lugha gani ndio mpate kuelewa. Na pia kumekuwa na shida ya rasilimali, maanake utaniambia ni gure ama ni hame niende sehemu iliyo salama kwa sasa, kwa mfano wakati wa mafuriko ama ukame, lakini nitaenda vipi? Pia jambo la tatu ni ile hali ya usalama, kwamba najua vipi nikienda nitarudi nipate vitu vyangu vikiwa katika hali ya kawaida. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana, lakini muhimu ni kwamba tuchukue hatua zifaazo. Ni hatua ndefu kufikia pale, lakini muhimu tuanze. Muhimu tuanze kwa njia ya kwanza kuchukulia maanani zile jumbe za utabiri wa hali ya anga, alafu kisha tujaribu tushirikiane kama jamii. Sote tuna majukumu. Serikali ina majukumu, idara ya kutabiri hali ya anga ina majukumu, sisi kama washikadau tuna majukumu, lakini pia kama jamii tuna majukumu.
Naam.
Ya kila mmoja ana jukumu katika kudhibiti majanga.
Naam.
Naam.
Na la msingi pia ambalo nimekuwa nikifuatilia na kuliona katika miaka mingi ambapo tunakuwa na ukame, moja yazo ya mambo ambayo yatajitokeza ni viongozi kujitokeza wazi kimasomaso, na hata sasa wapo baadhi ya viongozi wamejitokeza wakitaka ukame utangazwe kama janga la kitaifa katika zile tunasema ASAL counties ama sehemu ambazo zimeathirika. Ningependa kuelewa kutoka kwako mambo mawili. Jambo la kwanza, kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa ina maana gani, na wakati tunatangaza sasa kipi ambacho kinafuatia, na kama tumefikia hapo mahali ambapo inafaa kutangazwa kama janga la kitaifa.
Okay. Shukran. Ya, na hili swala huwa lawatatiza wengi, maanake watu huwa wanashindwa ni tutangoja hadi lini ili tupate kukubali kwamba kuna janga. Kuna mambo mengi ambayo lazima yawekwe katika mizani. Kuna mambo mengi lazima yawekwe katika mizani, lazima yazingatiwe, yawekwe katika ratili na tupate kuona kwamba tumeangalia kwa undani. Inapotangazwa kwamba kuna hali ya janga imekuwa sasa jambo kubwa ambalo linahitaji serikali kuingilia kati, ni kama kufikia hali ya kusema kwamba tumelemewa, tunahitaji usaidizi. Unaona, hilo ni swala moja. So ni muhimu kuelewa hata wewe mwenyewe unapopata tatizo, kabla useme umelemewa, wewe unajaribu kadri ya uwezo wako wote kudhibiti hilo swala ambalo unalolipitia. So katika majanga yote yale, kabla yatangazwe kuwa hali ya hatari ama hali inayohitaji washikadau kuingilia kati, huwa kuna yale mizani yanaangaliwa: hali ya anga, hali ya mimea, hali ya mchanga. Kuna ile tunaita soil precipitation index ama ile moisture iliyo katika michanga, mimea yako katika hali gani, hali ya afya ama utapiamlo uko vipi, watu kiasi gani wameathirika. Kuna yale yote lazima yazingatiwe, na baada ya kuzingatiwa kuna kiwango lazima kifikiwe. Kile kiwango kikifikiwa, ndiposa wanaweza kuelezewa kwamba sasa tumefika kiwango fulani, tumeangalia mizani, tumeangalia yale vizingiti vyote, tukaona kwamba Tuko katika hali ya hatari na tunahitaji sasa usaidizi, na pia kama sisi wenyewe tumelemewa, hatuna mikakati yanayoweza kukabiliana na lile janga.
Mahali tulipo kwa sasa tumefikia hapo penye inafaa kutangazwa kwa janga la kitaifa.
Kuna sehemu nyingi ambazo zimeelekea pale kwamba tunaanza kuona zile ishara zote kwamba hili ni swala linalotaka kuangaliwa kwa karibu, na pia ni kwamba kaunti tofauti ziko katika hali tofauti. So kuna zile kaunti tayari ukiangalia kama Mandera, uangalie kama zile kama Wajir, kuna zile kaunti 11 ambazo ziko katika ile hali ya hatari sasa, ambapo zinahitaji kusaidiwa na rasilimali ziekezwe kwa zaidi. Maanake watu wengi wanaathirika, mifugo yanaathirika, watoto kwenda shule, masomo yameanza kuathirika. So vitu hivyo sasa vinahitaji kwamba kuangaliwe kwa karibu sana, na kwamba tuanze sasa kuangalia kama janga linaloathiri nchi kwa njia mbaya. Na unaangalia pia usalama unaanza kudhoofika, manake watu wanakuwa katika sehemu moja na wanapata kuanza kuzozana kwa sababu ya kutaka lile rasilimali ambayo ni maji, kila mmoja yapigania. Naam.
Na kama nimekuelewa umesema kwamba wakati inatangazwa kama janga la kitaifa inamaanisha kwamba tunaitisha msaada, tunatafuta ufadhili.
Naam. Yes.
Ninyi kama shirika la Msalaba Mwekundu kwa sasa labda hali yenu iko vipi kusaidia wale ambao wameathirika kimsaada na mambo kama yale? Maanake umesema ikitangazwa basi wafadhili wanakuja kwa sana. Kwa sasa wapo wale ambao wameingilia katikano na serikali kutenga zile shilingi bilioni 6, labda wapo wale wafadhili ambao wamekuja na kusaidia.
Hali imekuwa ngumu kidogo. Hali imekuwa ngumu kidogo wakati huu. Sababu gani? Sote tunajua kwamba kwa karibu mwaka mmoja uliopita na nusu, hali ya kuwekeza rasilimali katika huduma ya humanitarian work ama kazi ambazo tunafanya zimepungua. Kenya sasa haiangaliwi kama nchi ambayo inataka msaada sana. Wenzetu kama Somalia, Sudan, Ethiopia wanaonekana kuwa katika hali ya juu zaidi kuhitaji msaada kuliko Kenya. Na uchumi umedhoofika. Tuelewa kwamba ukiangalia katika dunia watu wale wafadhili wameanza kupunguza ile msaada wanatoa. Sasa kama shirika la Msalaba Mwekundu tunajipata katika sehemu ambapo rasilimali na wafadhili wamepunguza kutoa, lakini lile hali linazidi kuongezeka. Kwa miaka mingi tumekuwa tukifanya miundo misingi, tumekuwa tukijaribu kutengeneza mikakati ya kudhibiti hali ya majanga, na katika miaka miwili mitatu yaliyopita yote yaliharibika kulingana na zile janga tulizopitia, kulingana na mabadiliko tabia nchi. Lakini pia tunajipata wale watu ni wale wale bado wanahitaji msaada, nambari zinazidi kuongezeka, mahitaji yanazidi kuongezeka, lakini rasilimali za kukabiliana na majanga yanapungua. So kujibu swali lako ni kwamba shirika la Msalaba Mwekundu tunajipata katika hali ngumu sana, ambapo mahitaji yameongezeka, mahitaji ni mengi, kuna mikakati mingi tunahitaji kuchukua, kuna hatua nyingi tunahitaji kuchukua, lakini zile rasilimali na wale ambao wameitikia mwito wetu ni wachache, na hatujafikia kile kiwango tungehitaji kusaidia watu katika ile hali tungeweza kusaidia kwa ubora zaidi. So tuko katika mazungumzo na hawa wafadhili, tuko katika mazungumzo na serikali, tuko na mazungumzo na washikadau tofauti kujaribu kuona ni vipi tutaweza kuongeza na kuweka nguvu katika kutafuta rasilimali kufikia kile kiwango kinachohitajika.
Naam.
Naam.
Shukrani sana kwa hilo. Labda kidogo tujiandae tupokee simu chache upande wa pili wa studio za Radio Taifa. Unaweza ukavalia hivyo headphones tukaweza kupokea simu chache, na msikilizaji wapo una swali katika masuala ambayo tumezungumzia, au pia kama wewe una mapendekezo ama maoni ili kusaidia kudhibiti hali ilivyo kwa sasa. Kumbuka tunazungumzia masuala ya ukame hapa nchini. Inakadiriwa kwamba takriban Wakenya milioni 2 tayari wameathirika, zaidi ya watoto 743,000 wakiwa pia wanakabiliwa na utapiamlo, ukipenda malnutrition, na pia mifugo mbalimbali wameathirika. Je, tufanyeje kama taifa? Upande wa pili wa studio, Rashid.
Hello Radio Taifa.
Halo. Mkondo habari ya KBC.
Mzuri sana swali lako.
Ni Anatome wa Story. Niko na swali. Sasa nimesikia hiyo mheshimiwa wa Red Cross anaongea maneno ya Ethiopia Island. Kuna mto hii ya kupita mpakani huko Lamu na kwenda Mandera. Na sasa mbona haifanyangwi mapema kabla hii shida kutokea? Because wangekuwa wameleta hiyo maji kuelekea Takaba, Wargadudu, Banisa na hata hapa chini ingesongeshwa polepole. Sasa inakuwaje? Inakuwa tu ni wakati shida imetoka ndio inaangaziwa badala ya kuzuia, because sasa hii maji inabebwa, chakula inabebwa, ingekuwa imesha songesha hiyo shida. Haya, pale inaitwa Lakbohol, iko maji inaitwa Wasongiro inapita chini, si wangechimba watoe maji hapo karibu na Basweri, katikati ya Wajir na Basweri.
Asante. Hello Radio Taifa. Hello Radio Taifa.
Radio Taifa, halo. Huyo ni Yoyo Kaptumo, huyo ni Yoyo Kaptumo. Nasema bwana, huyo ukame imekuwa mingi bwana. Serikali asambazie watu maji bwana. Unajua maji ni uhai, watu watakufa bwana. Hiyo ni Yoyo Kaptumo.
Hello Radio Taifa. Hello Radio Taifa.
Halo, habari ya asubuhi, Rashid Mwamkondo.
Mzuri sana.
Mimi na pendekezo moja na kabisa ni swali. Hii ugatuzi maana yake ilikuwa ni pesa mashinani ili muangalie matatizo yanayowahusu zaidi mwashughulikie. La kwanza. La pili, hawa NYS kazi yao ni nini? Maanake wao ndio wastahili washughulike na vitu ambavyo ni vizito vizito. Yangu tu ni hao kutoka Mombasa 001.
Asante. Hello Radio Taifa. Nama Dora, nadhani nirudi kwako.
Shukran Rashid Mwamkondo kutoka Radio Taifa na kwa hizo hoja za wananchi, na nitakuwa pia nasoma jumbe zenu kupitia mtandao wetu wa Facebook. Nenda pale Facebook, ningependa kupata maoni yako. Tunaangazia hali ya ukame hapa nchini. Je, suluhu ni lipi kwa ukame na njaa ambao huwa tunashuhudia mara si moja ama hata kila mwaka hapa nchini? Tunaweza tukapata suluhu la kudumu? Na studioni basi naye Bwana Peter Murgor ambaye tunasema kwa Kiingereza Disaster Risk Reduction Manager Kenya Red Cross, tukiangazia masuala haya. Bwana Murgor, umesikia baadhi ya maswali ama pia hoja ya wananchi. Moja yazo kwanza, kuna yule anasema kwamba wananchi wanaumia sana, wanataka maji. Ili tatizo la maji labani, jamani, tutalitatua vipi? Tumesema hapo mwanzo kwamba vyanzo vya maji vimekauka. Na utakuwa ni wimbo wa kila wakati, suluhu la kudumu ili tuwe angalau na maji kila mahali ni gani?
Naam, na wasemaji ambao wamepiga simu wamegonga ndipo, na hali ndivyo hivyo. Umesikia hata mmoja akisema tafadhali leteni tu maji, na nilipoanza kuongea nilisema rasilimali muhimu zaidi, national resource ni maji. Maji ni kila kitu, ukitaka mimea, ukitaka afya, ukitaka kila kitu. So najua ya kwamba mambo ambayo najua ni katika hii kazi tunaposhirikiana ni kuna mikakati ya kutoa maji kwa maji, usaidizi wa dharura wa maji, kwa Kiingereza tunasema water tracking temporarily. Hilo ni suluhisho la muda tu, lakini tunahitaji suluhisho la kudumu. So katika suluhisho la kudumu tayari kuna mazungumzo kushirikiana na serikali na kuna nia, kuna matumaini, kwa maana kulingana na zile mazungumzo tumekuwa tukishirikiana na serikali hasa kupitia idara ya special programs, tunaona kwamba kuna mazungumzo na kujaribu kufikiria ni vipi tutajenga mabawa, tutajenga sehemu za kuwekeza maji, tutaweza kuchukua hatua ya mapema kama vile msemaji wa kwanza alisema, ili hatuoni tu maji yakipita kila tunaanza kushtukia na ni kama hatuna mpangilio. So rasilimali kuwekezwa katika mikakati na miundo misingi ya kuwekeza maji, na pia kama jamii, sio tu kwamba kujenga rasilimali za kuwekeza maji, kuna njia zingine. Dora, kabla tuingie studioni, ulikuwa unasema jambo muhimu sana, mazingira yetu, miti, rotuba, michanga. Ni vipi tutashirikiana kama wananchi wote, kama kila mmoja, washikadau tofauti, kujaribu kupanda miti, kujaribu kulinda yale mazingira yanao uwezo wa kuweka maji. Kuna wale
Bwana Murgor, siku hizi hata tuko na siku ya kupanda miti hapa Kenya.
naam, yeah, tree planting day. Yeah. Yeah,
Imebadilisha hali.
sasa unajua kuna masuala mawili, kuna kupanda mti na kuna kukuza mti. Shida ni kwamba tunapanda mti, hatukuzi miti.
Yale sehemu zilizotengewa kupandwa miti, yale sehemu zilizotengewa kuhifadhi maji, tumeyachukua tunafanya mambo mengine ambayo hayafai. Kwa hivyo unapata mazingira yanapata kudhoofika na ndipo yanachangia maji kupotea zaidi na pia ukame sasa kuanza kuzidi. So japo njia moja ni kwamba rasilimali yawekwe na mabawa yajengwe na miundo misingi ya kuwekeza maji yatengenezwe, pia mazingira yetu lazima sote tushirikiane kuyalinda ili yapate kuweza kuwekeza maji. Kuna yale tunaita wetlands, sehemu za kuweka maji, chemichemi. Zile chemichemi unapata kuna watu wamejaribu kuzikausha ili wapate kufanya mambo mengine. Hatuhitaji kufanya hivyo.
Naam.
Ukiangalia kama zile mito, so ni vipi tutashirikiana? Kuna zile za kawaida, kuna zile yanahitaji kujengwa. Kuna kitu tunaita kwa Kiingereza ecosystem restoration, ama kurejesha katika hali ya kawaida ya mazingira. Ni muhimu sana kulingana. So ya kwanza ni kuwekeza rasilimali, serikali kuwekeza rasilimali kwa miundo misingi ya kuwekeza maji. Ya pili ni kulinda yale mazingira yetu na kurudisha katika hali ya kawaida ambayo ni kila mmoja tunatakana kwa njia moja au nyingine. Na tunapopanda miti tusipande tu miti, tuyakuze. Inamaanisha kupanda, kuangalia afya yake, kuilinda hadi yapate kuwa kubwa.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo tutoke tu kwa kupanda sasa tuanze kukuza ile miche ambayo tunapanda.
Tuanze kukuza. Mara nyingi tunapanda leo, tunaondoka, kesho hatujui imekauka ama haijakauka, inawekwa maji vipi, inalindwa vipi. Mifugo yanakuja yanaharibu, watoto wanakuja yanayachezea, mara mengine yanakauka, manake hayajalindwa vizuri, hamna rutuba pale.
Naam.
So swala kuu ni sio kupanda tu miti, ni kukuza miti.
Naam.
Naam.
Na huwa naona kule mashinani sana sana ukielekea wazazi wetu wanajua sana masuala ya kukuza miti, ambapo mti ukipandwa angalau inazingirwa.
Naam, kuzingirwa.
Haiachwi tu, inazingirwa alafu itakuwa inamwagiliwa maji labda asubuhi na jioni.
Aha. Naam.
Sasa hata kuna ng'ombe, mbuzi, kufikia ile miti inakuwa ngumu.
Naam.
Naam.
So hivyo vivyo hivyo vile sehemu vilivyotengwa kwa misitu tuyache yakuwe misitu, tusijaribu. Unajua saizi pia kuna shida nyingine. Watu wanajaribu sana kutaka mashamba. So unapata watu wanaenda kule kulikuwa yametengwa kuwa misitu ama pakupandwa miti, wengine wameageuza kuwa mashamba yao.
Naam.
So ni muhimu sana tupate tu kuheshimu zile sehemu zilizotengewa maji, sehemu zilizotengewa mazingira, tuyalinde vile, tuyakuze vile. Mwenzetu aliyetuacha Profesa Wangari Maathai alitaja kwamba mazingira usipoyalinda yatakuja na yatakuadhibu vikali sana tusipoilinda. So ni muhimu tujue hivyo. Si hivi ni kama mazingira yanatuadhibu.
Naam.
Yeah, maana hatujayalinda.
Kuna mmoja anaitwa Jeras Muhona anasema, ningependa kufahamu wanasiasa wanalaumu serikali kwamba wamelifumbia jicho hili jambo la ukame, mifugo ni wengi, utawezaje kumudu kuokoa kwa ukame na binadamu utampa uji akingoja chakula? Anasema ukame ni wa Mungu na ujumbe wake najaribu kuuelewa, lakini zile lawama labda za wanasiasa, na amesema ukame unatoka kwa Mungu. Lakini kuna kitu ametaja hapo kuhusu mifugo, utawezaje kumudu kuokoa wale mifugo kwa ukame? Na hilo swala nilikuwa niulize kuhusiana na kunakuwa na muda ambao serikali inaamua kununua mifugo kutoka kwa hao wafugaji katika sehemu ambazo zimeathirika. Sijui kama mwaka huu imefanyika ama bado, ama pia wao kuja kununua kama umechelewa kiasi.
Wajua swala hili litakana kuangaliwa kwa upande mbili. Na najua again tena kupitia special programs, manake nasema nataja sana special programs manake hivi tumekuwa na mazungumzo sana. Wamejaribu kuita naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ameitisha mkutano, manake ndio anasimamia kile kitengo cha kudhibiti ukame kwa upande wa serikali. Ameita washikadau, tumekuwa tukisemezana kwa karibu, na najua kuna mikakati na mipangilio ya kuwanunua wale mifugo, kwa Kiingereza tunaita offtake.
Naam.
Sasa mwito mkuu tunaweza fanya kama shirika la Msalaba Mwekundu, wajua Dora, kawaida kuna njia tofauti za kudhibiti majanga kule ng'ambo. Si ati kwamba hawana majanga, lakini wale walinda mifugo, walio na mifugo, huwa kawaida yao wakipata ile utabiri wa hali ya hewa wanaanza kuuza mifugo, wanapata kwa bei nzuri kabla mifugo yaanze kuzorota. Pia ule uzito wa kutaka kulisha mifugo unapungua. Lakini sasa tuko vipi kama nchi? Tabia ni kwamba wale ambao wana mifugo wanashikilia sana, hawataki kuuza mifugo hadi dakika ya mwisho.
Ambapo yameanza kudhoofika, afya yao imeharibika, haina hata bei, imeenda chini sana, ndiposa watu wanaanza kuachilia mifugo ama labda yamekufa. So kwa upande mmoja serikali inaanza kuweka mikakati na tunajaribu sana kushirikiana nao kama washikadau. Tumekuwa tukipigia debe sana kipaumbele kwamba tuweze kuchukua kuuza mifugo kama njia ya kudhibiti majanga, as a risk reduction measure, ili tukipata utabiri kwamba hali itakuwa mbaya tusingoje hadi hali ya mifugo idhoofike zaidi, ila tuanze kuuza kwa mapema. Na najua kwamba Kenya Meat Commission ilirejeshwa kwa hali yake ya kawaida, na moja ya malengo yao tuliona ni kwamba wanataka sana wakuwe wakiweza kununua mifugo kutoka kwa wananchi. Na najua katika mwaka wa 23, 2023 2024, manake shirika la Msalaba Mwekundu tulishirikiana na serikali kujaribu kununua mifugo zilizo katika hali mbaya kwa hizi sehemu.
Naam.
So najua kwamba kuna mikakati yamewekwa na maybe serikali hivi karibuni watatoa ratiba ya kufanya hiyo shughuli.
Naam. Kigen Kevin anasema a great leader there talking a lot of sense. Anasema that live coverage is good, tunafuatilia, asante sana. Alafu yupo Benteza ambaye anasema nafuatilia kwa karibu, suluhu ni kuhifadhi vyanzo vya maji na pia kufanya kilimo.
Hapo ndipo kabisa. Nashukuru sana manake wale wasikizaji pia wajua, sote tuna suluhisho, sote tunajua, na tunataka tuwape hongera wale wa Kenya ambao wanazingatia mikakati haya. Waona kama sasa hawa ambao wameongea wanatoa suluhisho na wako kipaumbele kujaribu wao wenyewe kuyalinda vile viunzi na zile sehemu ambazo zimetengwa kwa tabia hiyo. Hebu jiulize swali moja, kama kila Mkenya angechukua shughuli ya kuhakikisha yale mazingira yake yako salama, kuna miti angalau, kuna sehemu bora za kuhifadhi mazingira, tutapata janga la ukame litaanza kupungua sana katika nchi yetu. Naam.
Naam, na kwa sababu pia tumezungumzia vyanzo vya maji na wengi wanazungumzia swala hilo, kuna hili swala la ukulima. Labda vipi kama taifa, maana tunapozungumzia hizo kaunti kama 23 ambazo umetaja, zipo sehemu ambazo watu wanaumia tu, hakuna chakula kwa shamba, labda kuna wale walipanda katika awamu ya pili ya labda Septemba, Disemba, mahindi yakakauka kwa sababu hakukuwa na mvua, wanategemea mvua. Sijui himizo lako ni lipi kwamba sisi kama taifa kama tutaweza kufika mahali ambapo hatutakuwa tunategemea sana mvua, lakini pia tutaweza labda kuangazia maswala ya kunyunyuzia mashamba yetu maji. Najua sehemu ambazo tutakuta zimekauka, nenda sehemu labda kama Marigat tutakuta hamna mvua kwa sana, lakini kule utakuta kwamba wanapanda vitu kama tikiti maji, watermelon, lakini wanyunyuzia tu maji. Tufanyaje kama taifa labda kama tunaweza kuelekea upande wa kunyunyuzia mashamba yetu maji? Sijui kama itasaidia kwa vyovyote.
Itasaidia pakubwa, na mojawapo ya miundo misingi ya kukabiliana na ukame ni kukuwa na miundo ya kunyunyizia mimea maji, lakini inahitaji rasilimali pia. Inahitaji rasilimali na pia inahitaji mabadiliko ya tabia. Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tuna picha na taswira ya hapo awali ambapo tulishirikiana na jamii moja katika kaunti hizi za majanga kujaribu kutengeneza mikakati ya kunyunyiza maji. Cha kusikitisha Dora ni kwamba wale wale jamii walikuwa kipaumbele kuyaharibu yale miundo misingi, kukata zile mapipe, kuondoa zile vitu ambazo zilikuwa zimewekezwa na rasilimali zote. Na ni kwa nini nimelitaja hilo? Ni kuonesha kwamba sio tu kusema kwamba oh, njooni muweke miundo misingi. Baada ya kuweka miundo misingi kama jamii, ni vipi tunafanya kuyalinda yale miundo misingi ambayo yamewekwa pale kunyunyizia mimea maji? Ya kwanza. Ya pili, ni vipi kwamba tutachukulia kilimo kwa ule uzito ambao unafaa. Na cha tatu ni vipi tutaweza kuwapa moyo wale ambao watu wanaofanya ukulima. Lazima tuangalie kwa picha kubwa zaidi na kwa mviringo ili tupate kuona masala ni yapi ambayo yanaweza kuathiri ukulima. So kuna wale ambao wanaona kwamba nitafanya ukulima lakini hata hali ya uchumi haitaniwezesha. So wanahitaji wapewe moyo ili wapate kuona kwamba wananufaika na kufanya mambo ya ukulima. Sehemu zile ambazo zina uwezo wa kuzaa mimea lakini hayana maji yawekewe miundo misingi ya kunyunyizia maji. Tukichukua mikakati kama hayo, tukiendelea kwa umaanani, na baada ya miundo misingi hayo kujengwa, jamii wawe kipaumbele kuchukulia yale miundo misingi maanani na kuyalinda. Miaka chache zijazo tutaanza kuona kwamba tunapiga hatua kubwa sana kukabiliana na ukame, na kwamba japo ukame utakuja ama japo hali ya anga itadhoofika ama kutakuwa na mvua, lakini chakula kitakuwepo, maji yatakuwepo.
Naam.
Naam.
Tukielekea kutamatisha, mambo mawili kutoka kwako, labda kama shirika la Msalaba Mwekundu mnakuwa katika mstari wa mbele ndio kupambana na majanga, vile ulisema mwanzoni, si mambo tu na first aid kama vile wengi wanavyodhani. Kwa sasa changamoto yenu kuu ni ipi, na labda wito wenu kwa wananchi, washikadau, wafadhili ni upi ili kuhakikisha kwamba tunapambana na kukabili janga hili la ukame?
Changa letu kuu kwa sasa ni rasilimali. Rasilimali ya kutuwezesha kuyatimiza yale mikakati ambayo tunajua tunahitaji kutimiza. Kwa mfano kwa utapiamlo, si kwamba hatujui tutafanya nini, tunajua tunachohitaji kufanya, lakini rasilimali ya kutuwezesha kufika kule. Kwa mfano kuchukua vile vyakula kama plumpy nuts na commodities za utapiamlo, kuchukua kutoka sehemu moja hadi nyingine yanachukua rasilimali. Kupeleka vyakula ama hata kutuma hela kuwasaidia wale watu inachukua rasilimali. Changamoto letu kuu kwa sasa ni rasilimali, ambapo kumekuwa na upungufu wa rasilimali. Tunaelewa kwa vizuri sana na tunajua zile sehemu zinahitaji kusaidiwa, lakini rasilimali za kufika pale. Mwito wetu kuu kwa Wakenya kwa jumla na washikadau ni kwamba swala hili si la mtu mmoja, si la serikali peke yake, si la mashirika ya kijamii peke yake, si ya jamii peke yake, ni la kila mtu. Na sote tuna majukumu tunahitajika kufanya. La kwanza kabisa ni kuchukua majukumu kuyalinda zile sehemu zimetengewa mazingira, kama ni uwekezaji wa maji, kama ni kupanda miti, kama ni zile misitu, kama ni ukulima, sote tuchukue hatua. Wale washikadau tunashirikiana na serikali kwa karibu sana kujaribu kusemezana na wao ni vipi tutachukua hatua ya mapema. Tumeshirikiana kwa ukaribu, kama vile nilikueleza, kuna kongamano linaendelea hivi sasa na rejea kule, na limeitwa na idara ya hali ya utabiri wa hali ya anga. Sote tuchukue majukumu, na tunapopata tahadhari, tafadhali tuchukue tahadhari maanani. Tukubali kubadilisha tabia yetu, tuchukue mitindo ambayo yatatusaidia kupunguza athari zinazotokana na majanga.
Naam. Naamini ya kwamba pia mnashirikiana na washikadau mbalimbali labda kama NDMA, National Yes, naam.
Naam. National Drought Management Authority iko under special programs.
Ndio.
Maanake nilipotaja special programs nimetaja tu kwa ukubwa, lakini National Drought Management Authority ambao tunashirikiana kwa karibu sana, na hata lile tathmini la mvua fupi OND ambalo nilikuwa nataja hapo awali, linaendeshwa na National Drought Management Authority. Kuna National Disaster Operations Center, kuna shirika za kimataifa kama World Food Program, kuna UNICEF, kuna UNDP, kuna zile shirika za kijamii ama CBOs, NGOs, wengi tunashirikiana nao.
Naam.
Naam.
Na hata kaunti wana bajeti ya kudhibiti masuala ya majanga.
Hata county, actually county, serikali inapotaja serikali ni serikali kuu na serikali za county.
Naam. Naam.
Na acha niseme kwamba makaunti mengi wamekuwa magavana, maseneta na idara zao za kudhibiti majanga wamekuwa pia wakijaribu kukua na kusemezana kwa karibu, kujaribu kuchukua hatua na mikakati polepole yanaanza kuingia pale yanahitaji kuingia.
Naam.
Kuna kazi kubwa tunahitaji kufanya, lakini tunaona tunaanza kuingia pale.
Naam. Okay.
Naam.
Natumai hapo ni mahali pazuri pa kukamilisha, sio?
Shukran Dora.
Naam.
Tungesema sana, swala hili ni nzuri kusikiza na ninapenda sana wakati tunasikia feedback kutoka kwa wananchi, lakini tunashukuru sana kwa fursa hii ambapo tumeweza kusemezana kwa hali ilivyo nchini.
Asante. Na shukrani pia kuweza kufika.
Asante. Asante.
Mtazamaji na msikilizaji, tunafika kikomo kwa kipindi cha leo. Shukrani sana Bwana Peter Murgor ambaye ni meneja anayeshughulikia masuala ya kupunguza na hata kudhibiti athari za majanga katika shirika la Msalaba Mwekundu hapa nchini Kenya, Red Cross. Asante sana kufika.
Asante Dora.
Kwako wewe mtazamaji, asante kufuatilia sawa na msikilizaji. Kwa watayarishi pia wa kipindi hiki Nancy Kemunto, Dennis Chisaka, wapiga picha, waelekezi upande wa pili, nyote nasema asante sana kwa kutenga muda kuhakikisha kwamba basi tutakuwa na kipindi hiki kinaweza kufanyika ilivyo kwa sasa. Hadi wakati mwingine, shukran. Na mjadala huu unaweza kuendelea katika mitandao ili tuone ni vipi kama taifa tutasaidiana na kuwakumbuka wenzetu ambao wameathirika na hali ya ukame hapa nchini. Nimekuwa wako Dora Manya, tupatane upande wa pili wa studio. Shukran.
Kutoka Nairobi, Kenya.